Karibu tena mtazamaji wetu kwenye gumzo hili. Hili ni gumzo, hichi ni kijiwe tuseme, ni kijiwe cha diaspora. Wana diaspora kwa maana ya sisi mahususi kabisa tunazungumzia hapa Wazanzibari ambao tunaishi nje ya nchi yetu, tunakutana kwenye kijiwe chetu hiki kufanya mazungumzo haya na yale kuhusu mambo ambayo hasa yanajiri kwetu nyumbani Zanzibar, na vipi ambavyo sisi tunaweza kuwa sehemu ya mchango katika mambo haya. Na mada ambayo tangu tumeanza kuzungumzia kwenye kijiwe chetu tunayo hapa ni kuhusu mchango wa diaspora katika ukabili dhiki au tatizo la ukatili wa watoto, mchango wetu katika vita ambavyo vimetangazwa na serikali ya awamu ya nane Zanzibar, ambayo inajitahidi kupambana, imejifanya ni katika ajenda zake muhimu sana namna ya kushughulikia idhilali au uovu huu ambao unatendwa dhidi ya watoto wetu. Kama mnakumbuka kwamba katika vipindi vyetu viwili vya mwanzo ambavyo tumezungumzia jambo hili, tumegusia katika kipindi cha kwanza tumegusia kuhusu dhana, nini maana ya ukatili wa watoto, tuelezea vigawe ambavyo vipo katika ukatili wa watoto, na katika kipindi chetu cha pili tukaanza kuzungumzia kuhusu aina, tukazungumzia pia kuhusu namna ambavyo ya kumnasua mtoto ambaye au tuseme na mchango wa tamaduni zetu katika ukatili kwa watoto. Lakini kipengele cha mwisho kabisa ilikuwa ni namna ya sasa kulikabili jambo hili, na hasa katika upande wa kumsaidia mtoto ambaye tayari ameshakumbwa na uovu huu. Lakini mchangiaji wetu mmoja hapa, Maalim Ibrahim bin Jafar, akasema hapana, la kufanya hasa kwanza tuzungumzie namna ya kumkinga huyu mtoto, halafu tukishazungumzia hilo tuje sasa katika kuzungumzia kumnasua yule ambaye tayari ameshaganda. Na hapa ndipo ambapo leo hii tunapazungumzia kuzungumzia hivi vitu hivi vile wakati mmoja. Kimoja kinga, tulianza kuzungumzia siku ile ya mwisho, lakini pia cha pili tunazungumzia kuhusu namna ya kumnasua yule ambaye tayari ameshanasa. Kwa mara nyingine hapa tunao walimu wetu, naye hapa Maalim Jafar, Maalim Ibrahim Jafar na Maalim Khamis bin Kais, wote hawa wako nchini Uingereza, naye Muhammad Ghassani yupo hapa Bonn. Kwa pamoja tunakaribisha, karibuni waungwana, karibuni sana kabisa kwenye gumzo letu kijiweni hapa.
Asante, asante. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, jazakumullahu alkhairi waungwana. Naam, labda tuanze moja kwa moja kwako Sheikh Ibrahim. Tuliachia mahala pale ambapo tulisema kwamba sasa tuna wajibu wa kuzungumzia njia za kuwasaidia watu hawa, na tukasema kwamba kwanza tuanze kuzungumzia kukinga kabla ya kutibu, na tukaanza kuzungumzia ile kuhusu kukinga. Lakini kidogo mkumbushe mtazamaji wetu yale ambayo tumeyazungumzia katika kukinga jambo hili lisitokee. Kwanza hapo.
Assalamu alaikum Sheikh Mohamed na watazamaji wetu. Ni kweli mwisho kabisa katika mazungumzo yetu katika silsila iliyopita tulizungumzia namna gani tutamnasua yule mhanga ambaye ameshaathirika na matatizo ya ukatili wa kijinsia au ukatili mwingine wote wa udhalilishaji, na zaidi tukasema kwamba hapana, kwanza kabla hatujazungumza namna gani ya kumnasua, tuzungumzie vipi tutakinga, alafu baadaye, kwa sababu kukinga mara zote ni bora kuliko kutibu. Sasa vipi tutakinga hapa pala, na hapo ndo tulipopaacha. Sasa kwa tuseme uzoefu ambao sisi tulionao, mimi nikizungumza kama ni uzoefu ambao tunao katika usomeshaji watoto katika skuli zetu, supplementary schools, kwa sababu tunao wanafunzi wa kutosha wengi, watoto wadogo chini ya miaka 18 ambao wanaweza na wao wakati wote kuwa ni wahanga iwapo hakutakuwa kuna mipangilio maalumu ya sisi kuwalinda. Kwa hiyo hiyo ndio tunaita child protection, yani kuwakinga watoto wasije wakadhurika na ukatili wa aina yoyote. Sasa katika child protection mara nyingi tunahimiza, tunaweka kitu ambacho tunakiita ni safeguarding children, yani kuwahami au kuwalinda watoto wasije wakaathirika na aina zote za hatari. Sasa kwa mfano kama mimi ukija katika skuli yetu au supplementary school yetu, mimi nitakuwa na wajibu wa kukutazama wewe kama ni mgeni au unakuja kutembelea skuli, au kama wewe ni mwalimu unataka kuja kusomesha, au kama wewe ni mfanyakazi yoyote ambaye unakuja ndani ya skuli yetu. Kwa hiyo la kwanza lazima tuhakikishe kwamba wewe una vitambulisho vya kutosha, unakuja na vitambulisho vyako ili tujue wewe unatokea wapi. Kwa wale ambao sisi tunawajua kikawaida tayari natumia neno la Kiingereza, tushawa clear tayari, tushakagua na tushajua kwamba hawa ni watu wanaweza kuaminika, na hata kama wanaaminika tunajua ikitokezea jambo lolote tutawapata wapi, wale tutawakaribisha waingie katika skuli yetu. Alafu na tutawawekea mtu ambaye itakuwa kila wakati anawatazama harakati zao namna wanavyofanya. Na kwa nchi ambayo kama sisi tunaishi Uingereza, inakuwa tunasaidiwa vile vile kwa sababu tuna CCTV camera ambazo zinasaidia kurekodi mara zote kuona nini kinachoendelea katika ile premises ya katika maeneo ya skuli yetu yalivyo. Lakini hiyo ni moja. Tuseme kwa mfano kama mimi ni mwalimu ambaye nakuwa na program tofauti za watoto, sitaruhusu mtoto au watoto wawili waage kwenda chooni kwa wakati mmoja, sitaruhusu, kwa sababu inawezekana ikawa kuna jambo linaweza likafanyika kule. Kwa hiyo mara nyingi inakuwa tunakuwa tuko tayari kuweka mtu wa ziada wa kuhakikisha kwamba anamtazama mtoto mwenendo wake hata kwenda chooni na kurudi. Pia hali kadhalika tunakuwa tuna taratibu. Kwa mfano kama tunataka kumpeleka mtoto aende akacheze nje, kutakuwa kuna michezo ya mpira au michezo mingine yote, lazima sisi tufanye kile ambacho wao wanakiita risk assessment, yani tunafanya tathmini ya kuona kwamba hakutakuwa na hatari yoyote ambayo hatari hiyo itakuja kumsababishia mtoto aingie katika matatizo ya udhalilishaji wa aina yoyote. Sasa hizi ndo zile ambazo sisi tunaziita ni safeguarding, yani ni kinga, na hiyo ni mifano michache tu, lakini nadhani kwamba hii ni mifano ambayo inawekewa kitu ambacho tunaita policies. Hiyo mifano yote niloizungumza inaainishwa katika policies. Policies ni sera au ni matamko maalum ambayo yanaeleza nini wajibu wa skuli au nini wajibu wa taasisi ambayo inashughulikia watoto na mambo gani ambayo wao watafanya ili kumdhibiti yule mtoto. Lakini na policies lazima ziwe zinakaguliwa. Kwanza zitakaguliwa na skuli yenyewe, kwa hiyo kutakuwa kuna mtu maalum ambaye atakuwa ni mkaguzi, lakini pia tunapata ukaguzi kutoka serikalini mara kwa mara kuja kuhakikisha kwamba sisi tunazifuata zile policies ambazo nazo tumewekewa na serikali sisi tuzifuate. Kwa hiyo serikali ni kiungo muhimu sana cha kuhakikisha kwamba watoto wanalindwa, kwa sababu iwapo utaniachia mie kama ni mwalimu mkuu tu wa skuli au wa chuo au wa madrasa peke yangu au na timu yangu tufanye, tunaweza sana kulindana sisi iwapo kuna uovu utatokea. Lakini kama tunapata wakaguzi kutoka serikalini na kuja kutukagua, mara nyingi inakuwa hatuwezi kukwepa, kwa sababu tusije tukaingia katika majanga ambayo kwa lugha ya Kiingereza tunasema consequences zake ni kubwa sana. Sasa hayo ni baadhi ya mambo ambayo yanaweza yakachangia katika kumlinda au kumkinga mtoto asije akaathirika na aina yoyote ya udhalilishaji au ukatili.
Asante sana Sheikh Ibrahim kwa kutufungulia na kutuelezea baadhi ya mambo ambayo yanaweza kutumika kama ni kinga kwa mtoto dhidi ya ukatili kwake. Maana yake mambo ambayo yakifanywa pengine yanaweza kuwa na mchango mkubwa sana kwenye kuhakikisha mtoto yupo salama, angalau akiwa katika mikono ya taasisi kama hivyo, skuli au madrasa au taasisi ambayo ya ulezi maalum. Lakini kwako Mwalimu Khamis, huyu mtoto anatumia, bila shaka tunajua kwamba watoto wetu wanatumia muda wao mwingi sana wakiwa katika hizo taasisi, ama atakuwa yuko madrasa kwenye sisi chuoni, au atakuwa yuko skuli au katika kituo chochote kile ambacho cha ulezi, na muda ambao anatumia akiwa nyumbani, bila shaka ukipiga hesabu ni muda mdogo, maana yake muda ambao yuko active, muda ambao yake yupo katika hali ya kuwa yuko macho, ni muda mdogo. Lakini muda huu wa nyumbani pia nao ni muhimu sana kwa mtoto bila shaka, kwa sababu ndio muda ambao yupo katika mamlaka ambayo ina nguvu sana kwake kuliko mamlaka nyingine zote hizi ambazo amezipitia hapo kabla. Vipi kuhusu wazazi na kumlinda mtoto, kumkinga mtoto dhidi ya ukatili Kabla hajatokea.
Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mimi nilipendelea kidogo nisaidie kidogo kwa Sheikh Ibrahim kidogo, halafu tutarudi huku kaka upande wa wazee namna gani za kufanya, kwa sababu kaka taasisi yetu kama sie madrasa, kwanza wakati wa madrasa haturuhusu mgeni yoyote kuja kuingia tu katika madrasa. Ushaona, ina maana kwamba ni lazima apite kama alivyosema Sheikh Ibrahim, lazima apite katika ofisi ili ajulikane anakuja kwa madhumuni gani katika madrasa. Halafu isitoshe kaka, safeguarding hairuhusiwi mzee kwenda katika klasi kwenda kuonana na watoto direct. Kwa maana hiyo inakuwa hii mwingiano hamna. Halafu mfano, kwa sababu madrasa nyingi sisi tunasomesha inakuwa kuna wanawake na wanaume, ushaona. Sasa tuna employ vile vile kaka madrasa zetu wanawake vile vile, walimu wanawake wanakuwepo. Sasa inakuwa walimu wa kiume tunadili na watoto wa kiume, ushanifahamu. Walimu wa kike wanadili na watoto wa kike na hususan watoto wale wadogo sasa waliokuwa alif bata, wale ni wanachanganywa wanawake na wanaume, kwa maana vile vitoto vichekechea vya miaka 5. Kwa hiyo wale wanakuwa maalimu wao mwanamke, na ikibidi kama ikitakiwa assistance yoyote anaweza kuweko mwalimu wa kiume mwengine pale, kwamba mnasaidiana, kwa sababu vitoto vidogo hivi saa nyingine vitataka kwenda chooni, vitataka kwenda wapi. Ina maana kwamba lazima akikuweko mwanamke inakuwa ni mchango mkubwa hii kazi yetu kuwa nyepesi. Sasa minasafi shadidi, madrasa nyingi zetu za nyumbani unakuta kwamba walimu wingi ni wanaume na wengine walimu, mwalimu mkubwa mwanamume mtu mzima, halafu mwalimu anachukua wanafunzi wake, yani balehe balehe wa kukamata kamata wale watoto, ushaona. Sasa na hizi ni balehe changa, unapomwacha na watoto wa watu wa kike, vile vile unafungua mlango wa kuweza kuharibiwa watoto wa watu, ushaona. Na haya ndio matatizo makubwa. Na upande wetu sie huku ina maana kwamba mwalimu wa kike anadili na watoto wa kike, na huku kuna polisi wenzetu hawa Wahindi hawa kama Hanafi, wao mtoto akishakufika miaka 13 chuo wa kike chuoni, basi ina maana anatafutiwa klasi iliyokuwa kubwa zaidi, yani kuna kwa skuli maalum, madrasa maalum ya ajili ya kwa ajili ya wanawake watupu, na anakuwa na walimu wao wanawake watupu wanaweza kuwasomesha kwa ajili ya kuendelea katika mustakabali wao wa kielimu. Halafu isitoshe kwamba sisi wenyewe walimu kabla hatujafika kusomesha, polisi ya nchi hii kwanza unaenda kufanyiwa security check, unajaza fomu ya, wanaita kama nyumbani naita CRB check. Hiyo fomu inapita mamlaka maalumu za kiserikali kuangaliwa huyu jamaa huyu ana habari yoyote chafu, ana criminal record, ana makosa kadha kadha, hajawahi kufanya hivi una maana unaangaliwa katika database ambayo hilo ni ambao ni mchango mkubwa. Serikali lazima uweke mambo ya database. Alhamdulillah, sasa mna vitambulisho hivi, ina maana lazima utengenezwe mfumo wa database ambao hawa watoto hawa walimu wanajulikana. Sio kila mwalimu hawezi iwe kuna mfumo maalum, hauwezi kufunguliwa chuo madrasa mpaka walimu wahakikishwe. Na sisi wazee ambao tunaosomesha watoto wetu, wallahi kwa kusema kweli, watu wanajitolea kusomesha elimu ya dini, lakini mshahara hatuwapi. Sasa tunapokuja kaka kutafuta walimu wa maana wanaoweza kushughulikia haya masala, tunakuwa hatuwapati. Kwa sababu gani? Wanaishi hakuna natija. Ina maana lazima waende wakatafute kazi nyingine za kuajiriwa serikalini, wapi wapi, lakini katika sekta ya chuoni unakuta kwamba haina msaada kwa kweli.
Mwalimu atapewa 500 ngapi ngapi. Kwa maana ile walimu waliokuwa ambao waharibifu wao hawaoni tabu wale kusomesha hata bure. Mtu utalikuta mtu anasomesha bure, lakini ana malengo yake ya kuharibu jamii. Sasa haya masala ni muhimu, lazima tujaribu kuinvest katika walimu na wazee wajaribu kuchangia ili wapatikane walimu waliokuwa bora, kwa sababu wanawake katika hafidhul Qur'an, alhamdulillah, kama nyumbani kwetu Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, ukiangalia unakuta kwamba mahafidh Qur'an wapo wanawake, lakini ukienda kaka madrasa wanawake hawana role tena. Na kwa sababu gani? Wana majukumu yao obvious ya kifamilia, lakini vile vile wanawake lakini wanaenda makazini kufanya kaka sekta nyingine za kiserikali ili kupata kujiingiza kipato katika maisha yao. Ina maana ni lazima iwe kwamba wanawake wajue kwamba na ajira katika madrasa zipo, ushaona, ili wapate na wao wavutike, angalau waje katika masala ya chuo. Halafu kuhusu swala la wazee, wazee taban, kwa kusema kweli, wazee kwanza tunapooana tutafutane kwanza, mzazi wa kike na mzazi wa kiume. Kabla hujatafuta mke, utafute mume mke aliyokuwa bora ili kuja kukusaidia katika maisha yako ya baadaye. Usichukue tu watu ambao wakuokotea okotea njiani, tumependana tumependana basi, kwa sababu hili ni taifa la baadaye, hichi kizazi utakapopewa. Sasa utakapookota tu mtu kutokana na matamanio yako, ndio maana kuna wanaume wengine wanaharibu watoto. Sasa ina maana protection nayo nyumbani inaanza kutokana na mzee yeye mwenyewe kwanza, mke gani umemchagua, mume gani umemchagua katika maslahi yako. Kwa hiyo hilo ndo swala ambalo la kuweza kulifanya. Halafu la pili kwamba wazee sasa hivi wakubali kwamba dunia ya sasa hivi sio Zanzibar iliyokuwa ya miaka 80 na 70. Sasa hivi Zanzibar ipo nyingine kabisa, imeshakuwa mchanganyiko wa watu wa silka za watu tofauti tofauti. Sasa ina maana ni lazima sasa hivi kwamba wazee wachukue extra care kwa watoto wao. Haiwezekani leo mtoto awe anatoka zake nyumbani, kitoto kidogo cha miaka 5, 6, 7 kinaenda zake skuli peke yake, au kafatanishwa na mtoto mwenziwe tu, ndio unasikia mara mtoto kapigwa na kagongwa na daladala, sijui mtoto unasikia kuna mambo yale, kuna watu kaja akampiga shindano, sijui kampa peremende za kuondosha nguvu za uume. Yani kuna mambo ambayo mingi yanaingia kutokana na ule uzembe. Tunamkuta huyo baba yenyewe pengine hata kazi hana, anaenda kukaa tu barazani, anacheza kera ama anacheza bao, anaacha wajibu wake. Hilo bao lako wewe utakalocheza, ukisikia mwanao amegongwa au ameharibiwa, litakusaidia nini? Utajuta, kwa nini mimi nilimwacha mwanangu akawa anazurura ovyo. Kwa maana hiyo ni lazima wazee wachukue responsibility zao, na hawa mababa wa kambo, Sheikh Muhammad, nachukua muda kidogo, na hawa mababa, mfano mwanamke amekuwa mjane na anajua mimi nina watoto wa kike ndani au watoto wa kiume, huyu baba anayekuja kunioa mimi ni mtu wa aina gani? Asijikubalie tu kuoa akamchukua mtu. Kuna watu wengine hasidi, kwa sababu kuna jamaa mmoja mimi nimepata kesi yake, yeye ana jealous tu na yule mtoto na yule mwanamke, ana wivu wake, anahisi da jamaa alopita huku, jamaa bado ana mawasiliano hivi na hivi, pengine anauliza mwanae, basi anachukua hatua ya kumharibu mtoto wa yule mtu kwa sababu tu ya mfungamano wa wazee wawili, anawakomoa.
Maalim Khamis, asante kwa mchango wako, nakushukuru sana kabisa. Na bila shaka hili swala la La ujenzi wa familia kuanzia mwanzo kwenye msingi wake kabisa kule, kwa maana kusema kwamba tangu ndoa inafungwa ni kigezo muhimu pia cha kuangalia ulezi utakaokuja baada ya hapo, namna gani ambavyo wawili waliomo katika ndoa wanaweza kuwalinda watoto wao na kwa maadili gani ambao walikuwa wanayo wao. Lakini bila shaka tunashuhudia kwamba tunaishi katika jamii ambapo kutokana na mchanganyiko wake ulivyo, haidhuru kwamba wazazi wawili wanajitahidi pakubwa sana wao, pengine wametoka katika maadili mazuri, katika misingi mizuri, ndoa yao imefungwa vizuri kwa kuchaguana, kuangalia imani zao za kidini, kuangalia imani zao, maadili yao ya familia na kadha wa kadha. Lakini ukweli wa mambo kwamba tunaishi katika jamii ambapo mahasidi hawa tunawaita hawa wabakaji, mahasidi hawa ni wengi, na mahasidi hawa wanatiga kila mitego kila pahala, kiasi ya kwamba watoto wetu wanajikuta kwamba wamenasishwa kwa lazima au kwa njia kwa ile kwa ghilba tulivyozungumza mara ya mwanzo hapa. Baada yake inakuwa ni shida kabisa kuwanasua katika jambo hili. Sasa hapa ndio nataka tufunge kipindi leo hii kwako Mwalimu Ibrahim, utueleze, tushazungumzia kuhusu hatua baadhi ya mapendekezo ya kumkinga mtoto. Vipi inapotokezea sasa kwamba mtoto tayari ameshaumizwa, ameshafanyiwa ukatili, lakini ni mtoto wetu, ni kizazi chetu, bila shaka, vipi namna sasa ya kumnasua na kumsaidia kutoka kwenye ukatili huu, manake kiakili, kifikra na kimwili? Naam, Mwalimu Ibrahim.
Shukran Sheikh Mohamed. Ni swala zuri sana na ni hatua ambayo kusema la haki ni ngumu sana kuikabili kwa sababu uovu tayari umeshatendeka na ugumu unakuja sehemu mbili. Sehemu moja ni kwamba mtoto mwenyewe ikiwa aminasa katika namna ambapo yeye ataogopa kuja kutueleza kwamba kuna tatizo hili limetokezea, ina maana ugumu tutaupata mara mbili zaidi, kwa sababu kwanza tutakuwa tuna kazi ya kutaka kujua sisi wenyewe katika njia zetu zozote tutakazozitumia za kiuchunguzi ili tufahamu kwamba hapa uovu umetokea. Lakini kama tutapata msaada, mtoto atakuwa yuko tayari kuwa mkunjufu na kutuambia aina ya tatizo ambalo yeye kalipata na nani ambaye amemtendea tatizo hilo, na akitupa maelezo ya kutosha, kidogo ugumu wa tatizo unapungua, kwa sababu tutakuwa tuna sehemu za kuanzia wapi tumnasue sisi. Lakini tuizungumze scenario ya mwanzo ambapo ndo mara nyingi inatokezea kwamba si aghlabu mtoto kuja kukufahamisha yeye kuja kukwambia, na hii inatokana na mambo mawili, kwamba si aghlabu kuja kukwambia. Jambo la kwanza inakuwa tayari ameshazainika, kwa sababu kama ulivyolitumia neno la ghilba, umelitumia neno vizuri sana, anakuwa kishaghilibika, kishaghilibiwa na wale mahasidi kama ulivyowaita. Sasa dalili kubwa tutaziona katika mtindo wa yule mtoto kwamba anakuwa yuko secretive, anakuwa anaficha ficha mambo hivi. Kwa hiyo ni sisi juu yetu sasa hivi kufanya uchunguzi, na tutakapogundua inabidi njia pekee au njia mojawapo tunayoweza kuitumia ni kufanya counseling, yani kukaa tukazungumza na mtoto ili tumnasihi asije akaingia tena katika janga kama lile kwa mara ya pili. Lakini pia kwa mfano kama sisi huku tunatumia njia nyingine vile vile kwamba tuna maingiliano makubwa au tuna mahusiano makubwa sana na taasisi ambazo zinakuwa zinakusanya wale ambao wahanga ambao waliwahi kuathirika wao kwa njia moja au nyingine. Kwa hiyo wanakuwa wanajua nini kinachomsibu yule mtu ambaye ameathirika. Kwa hiyo wao inakuwa ni kitu muhimu au ni watu muhimu ambao wanaweza wakaja wakazungumza na yule mtoto kwa namna ambavyo sisi pengine tusingeweza kuzungumza naye, na wangeweza kumpa moyo na kumencourage na kumfahamisha kwamba hiyo sio hali nzuri. Hiyo ni katika ule udhalilishaji ambao unatokezea kwa namna ya sisi kuwa tunajua nini kilichotokezea. Lakini kuna jambo jingine ambalo linaweza likatokezea vile vile. Wakati mwingine inatokezea udhalilishaji hususan katika nchi ya kwetu sisi kama Zanzibar. Udhalilishaji ambao unaotokezea Kwa watoto kuingiliwa ima kwa kuzainiwa au kwa nguvu. Ile njia pekee ya kuweza kumnasua yule mtoto ni kudili moja kwa moja na wahalifu kwenda katika njia za kisheria, wakamatwe, kesi zifunguliwe, ziende mahakamani na kusiwe na huruma. Tatizo linalojitokeza kwa nchi za kwetu ni kwamba kuna kuhurumiana hurumiana sana kwa zile famili zenyewe, kama ulivyozungumza huku majumbani, kwamba wanashindwa kumtaja mtu kwa sababu tu wana mahusiano naye ya karibu, kwa hiyo wanaona watamtilisha matatizoni. Kwa hiyo wanakuwa hawako washirikiano, hawatoi mashirikiano kati ya wao na vyombo vinavyohusika ili hatua za kisheria zichukuliwe, kwa sababu wale si watu wa kuachiwa wakae nje. Kila unapowaachia wakae nje, wanaendeleza wao kufanya hujuma, wanahisi kama kwamba wao kila wakati wanakuwa wana njia tu za kukwepa kwepa, na huku wanaendeleza zile hujuma zao kama kawaida. Kwa hiyo kumkinga mtoto, njia kubwa ikiwa itatokezea uhalifu kama huo ambao ni wa kumwingilia mtu kwa nguvu au kwa njia za ghilba, basi njia kubwa vile vile ni kuhakikisha kwamba hatua kali za kisheria zinachukuliwa dhidi ya mhalifu. Na kuna mfano ambao umetokea hivi karibuni Zanzibar, kwamba mwalimu nafikiri alikuwa na umri wa miaka 25 amemwingilia mtoto ana miaka 4 kwa nguvu, na kwa bahati nzuri huyu mtoto amepata, Mwenyezi Mungu kampa kauli ya kuweza kujieleza nini kilichotokea. Baada ya yule mwalimu kunasa, akaona kwamba hana njia ya kujitetea kwa sababu amekamatwa pahala pabaya, hana njia ya kujitetea. Kwa hiyo mwalimu alikubali kama kweli mimi nimemvua suruali lakini sijamfanya kitu. Kwa bahati nzuri yule mtoto anasema "Ah, baada ya kunivua suruali amechukua sehemu zake za siri akaziingiza katika sehemu zangu za siri." Huyu ni mtoto wa kiume na yule ni mwalimu wa kiume, anafanya uhalifu kama huo. Ina maana ni dhahiri shairi kwamba hapa kusiwe kuna kitu chengine cha kuficha ficha, wala kusiwe kuna mitego mitego yote. Huu ni ushahidi wa kutosha wa kusema kwamba huyu mhalifu wa aina huyu atolewe mfano kwa wengine wasije wakathubutu kufanya kitu kama kile. Na hayo ndo mafanikio ambayo labda wenzetu wameyapata, kwa sababu wanaonyesha mifano hasa kwamba iwapo utafanya tendo kama hilo, basi wewe wanakuchukua kama ni mfano kwa wengine wasije wakathubutu kufanya kitu kama kile. Kwa hiyo nayo vile vile ni njia mojawapo ambayo ni njia muhimu tu ya kutupa sisi uwezo wa kukaa na kuzungumza na wale wahanga ambao ni victim ambao wameingia katika matatizo yale, kuweza kuwafahamisha zile consequences au yale matatizo ambayo yangeweza kutokezea baadaye.
Naam. Asante sana Mwalimu Ibrahim. Nilikuwa ninasema kwamba muda wetu unatumalizikia, lakini nilikuwa nataka pia tuzungumzie jambo la mwisho kabisa kuhusu manake haya ambayo umezungumza, namna ambavyo sheria inaweza kuchukua mkondo wake kwa upande mmoja, na upande mwingine namna ambavyo mtoto anaweza kuwa mwazi kuzungumza haya ili hiyo sheria ichukue mkondo wake. Lakini kuna suala zima la mtoto mwenyewe kama kiumbe ambacho kimeshaharibiwa namna hiyo. Tulishasema huko nyuma kwamba huyu mtoto akidhalilishwa, inakuwa kwanza imedhalilishwa akili yake, kwanza imebakwa akili kabla akijabakwa kiwiliwili. Kwa hiyo imebakwa akili yake, na akili ikishabakwa, maana yake ni kwamba itaendelea vile vile katika hali ya ubakwaji kadiri ambavyo yule mtu anakuwa nayo mpaka anakuwa mtu mzima. Kwa hivyo yumo kwenye kifungo cha mbakwaji ambacho hatoki kirahisi namna hiyo kwa hali hii. Na bahati mbaya sana, na mifano mimi pia na mifano ya mambo ambayo nakumbuka niliandika makala nadhani mwaka juzi kuhusu, nilikuwa nimeenda nyumbani au mapumziko kidogo, nikapata mikasa ambayo imetokezea katika kwa watu wangu wa karibu ambao tunajuana, na nikapata mkasa mmoja kwamba mtoto maskini wa kike amekuwa akifanyiwa mchezo huu wa kudhalilishwa na jirani yao, mtu mzima kabisa ambaye ana mke na watoto ambao ni wakubwa kulikoni yeye. Wakakaa nao muda mrefu sana. Alipogundulika yule mamake yule mtoto ambaye bila shaka bahati mbaya pia mamake sio mamake mzazi, Kwa hivyo akachukua hatua akamsemea kwa baba yake. Kwa hivyo kilichotokezea, baba sasa akampiga sana yule mtoto, akamfukuza nyumbani, akamhamisha kabisa, akaja akamfukuza kabisa. Bibi yake ndo akaja akamchukua akaishi naye. Upande mwingine, yule mfanyaji kumbe alikuwa anafanya yale wakati mke wake anajua kwamba mume wangu anafanya vitu hivi kwa mtoto huyu, lakini kwa sababu ya kulinda ndoa yake akawa anamsitiri. Ilipotokezea sasa kwamba ile familia yashatokezea yote yale na washasemeza baba, kwa nini kumpiga mtoto nini hasa wanataka kumshtaki, basi yule mume, yule mfanyaji mzee wa miaka 50 zaidi kakimbia kaenda kujificha kwa wakwe zake, wazee wa mkewe. Hii inaonyesha namna gani ambavyo jamii yetu imeoza. Mke unamficha mke wako kwa mume wako kwa maana vituko hivi, mume anaenda kujificha kwa wakwe zake, hata aibu hana kwamba kafanya haya, anakimbilia kwa wakwe zake, anajificha kwa wakwe zake. Yule mtoto anapigwa na wazee wake, anafukuzwa nyumbani, bibi yake mtu anamchukua anakwenda kumlea baadaye. Mara moja anamwambia kaka yake ambaye ni rafiki yangu mimi, anamwambia kwamba kaka, mimi nadhani kwamba sina la kufanya kwenye maisha haya. Mtoto mdogo ana miaka kama 12 13 hivi, lakini amekubwishwa, amefanya awe mkubwa mpaka anakuwa na maarifa ya kuweza kujua kwamba sasa dunia hii haina maana kwangu mimi. Nikienda chuoni kusoma naitwa majina mabaya, nikipita mitaani naoteshwa vidole, skuli naitwa majina mabaya. Kafika pala anaona kwamba yeye hana haja ya kwenda skuli kusoma, hana haja ya kwenda chuoni kusoma, hata watu ndani mwao zaidi ya bibi yake hana mtu mwingine ambaye anazungumza naye. Kila mtu anamwona ni mbaya, kila mtu anamuona kwamba hana, kwa sababu watu wote wanamuuliza vidole. Hasa nasema mtoto kama huyu ambaye tayari yuko katika kifungo hiki ambacho ashafungwa, kwanza ashadhalilishwa maisha yake, ashadhalilishwa kimwili, kwa hivyo akili yake ishaharibiwa, halafu bado jamii inamwangalia katika jicho hilo, kwa maana zote, jamii ya waliomtenda na jamii yake mwenyewe. Namna gani mtoto kama huyu tunaweza kumsaidia? Na nazungumza hili kwa sababu mifano hii si mmoja. Tunajua nini kwa mujibu wa ya mjengeko wa kifamilia wa kitamaduni wetu tulionao ni kama kwamba tumeshasema kwamba tuna tabia ya muhali, kuoneana muhali. Kwa hivyo mtu anaweza anamsitiri mbakaji, anamwadhiri mbakwaji. Sitara anakuwa nayo mbakaji, adhara nayo mbakwaji. Vipi namna ya kuwanasua hawa katika hali kama hii? Manake mlisema kule nyuma kwamba akili ikishavurundwa, ah, mimi sina maana yote ile, mie dude, mie sina uzuri tena, mie sina thamani tena. Kwa hivyo anaweza kupokea lolote atakalopewa tena katika maisha yake. Tumalizie hapo.
Kitu ambacho mimi nachoweza kuchangia hapo,
Tumalizie hapo. Naam.
Sheikh Mohamed, nadhani Mwalimu Khamis baadaye atakuja kutuweka sawa, lakini kwa mfano nchi kama ya Uingereza na nadhani na nchi kama ya Jerumani ambapo utakuwa unaifahamu vizuri. Sisi tunakuwa tuna huduma zinaitwa ni support services. Hizi huduma zimewekwa maalumu kuwasaidia watu wanaopatwa na maafa kama hayo. Kwa hiyo ima kutakuwa kuna watu watakuja ndani ya nyumba ile ambayo imetokezea kwa mtu kama huyo ambayo ulotolea mfano, waje wazungumze naye. Wanafanya kitu kinaitwa counseling, yani wanajaribu kumtibu kisaikolojia, wanajaribu kuzungumza naye kisaikolojia, waichukue tena ile akili yake, kwa sababu ilishaporwa ile akili. Kwa hiyo waichukue tena akili yake alafu wairejeshe. Na mara nyingi huduma hizo zinakuwa kwa awamu tofauti. Awamu ya mwanzo ni kuzungumza, lakini awamu ya pili pia ni kutafutiwa pahala katika centers au katika vituo ambavyo huduma hizi wanazo, wanakuwa wanakwenda kumpeleka kule, alafu na kule anakutana na watu ambao waliwahi kuathirika na matatizo kama hayo, lakini sasa hivi wao wameshakuamka na wanaendelea na maisha yao. Kwa hiyo wale inakuwa ni kama mentor, ni kama watu ambao wanaweza wakakaa wakazungumza nao wakawafahamisha kwamba sisi tulikuwa hivi kama ambavyo wao ulivyo, na sasa hivi tumeondoka na tumefanikiwa, tumeshafika hatua hii. Kwa hiyo huwa hatojisikia kwamba lile suala limemtokezea yeye tu peke yake, ikawa kama ni kama hivyo ulivyosema kwamba amekuwa ametengwa, kama kwamba anaona maisha hayana maana kwake. Kwa hiyo ataanza kupata mifano ya kuona kwamba kumbe kuna watu ambao yameshawatokezea haya na wamesurvive, Na wamekwenda vizuri na wamepata. Haitokuwa ni jambo ambalo rahisi, lakini kwa kupitia counseling, mazungumzo na kupata wataalamu wa kutosha wa kuweza kumsaidia yeye, hayo yote yatajenga ile trust kwake, kuona kwamba anaweza akarejesha tena maisha yake kama yalivyokuwa pale mwanzo, na yeye pengine anaweza akaja kuwa ni mfano mzuri kwa watu wengine kuja kujifunza experience aliyoipata.
Naam, asante sana Maalim Ibrahim. Sheikh Hamisi, najua kwamba muda umeshatuacha mkono tena, lakini nikupe dakika moja labda kwa hisani yako utueleze mbali ya hili ambalo amelizungumza Maalim Ibrahim, vipi watoto tunaweza kuwanasua kiakili zao sasa katika hali kama hii? Tumeshapata mchango huu wa Maalim Ibrahim, wanakuongeza?
Kwa kusema kweli, jambo la kwanza mhalifu asije akaonana naye tena huyu mtoto katika maisha yake. Hilo ndo jambo la kwanza, kwa sababu katika jambo ambalo lilokuwa linamtia unyonge mtoto, kwa sababu kipindi anapokuwa amebakwa yule mtoto kwanza anakuwa na hofu, anakuwa anamuogopa yule mtu. Imagine Sheikh Muhammad, weye uwe umeoa mke, ushaona, na mkeo alikuwa kashawahi kuolewa. Angalia ile unapomuona yule aliyokuwa mume wa mkeo inakuwaje? Ushaona, eh? Inakuwa kidogo unakuwa roho yako haijisikii. Sasa imagine huyu mtoto anaweza kuishi na kumuona yule mtu ambaye alokuwa alombaka hajapata adhabu yoyote, anamuona yule mtoto anamuona yule mtu anakwenda anarudi, na pengine anatafuta njia anamgurumia sehemu nyingine, vipi wewe? Akimkuta katika nafasi. Sasa hukumu yake hawa Kiislamu majahili kama haya ni hukumu yao ni kuuawa tu kaka sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi, mbakaji kazi yake hukumu yake ni kifo. Kwa maana hiyo mtoto anapata peace of mind kwanza, anajua alonifanya hichi kitu ameshafariki au ameshafungwa maisha, sionani naye tena, inakuwa anapata peace. Sasa inabidi anaanza kujenga confidence kwa wale watu wanaoona. Halafu isitoshe na ili swala haliwi tena la kupakaziwa tena, huyu kafanywa hii, inakuwa ni siri, na ule mtoto anajaribu kusahaulishwa yale mambo na kuwekwa karibu na kuenziwa na kutunzwa, anahisi kwamba hamna jambo zuri kama hili, anazidi kudekezwa huyu mtoto asije akatoka katika himaya ya wazee tena. Lakini minasafi shadid ndo hayo nasikia mtoto huyu anatupwa huku anatupwa kule, hali ya kuwa mtu mbakaji kama huyu anaachwa anatembea. Imagine wewe unakutana na adui yako kila siku ya Mungu katika maisha yako, unakutana naye anakwenda anarudi. Hii hatuwatendei haki hawa watoto, la haula wala quwwata. Nahisi kwamba stili tunatakiwa tuje tuendelee kuyaweka haya maswala sawa, ushanifahamu namna gani tutaweza hawa watoto kuwa protect, kwa sababu kama wenzetu wa senta zao, kama sehemu ambazo atakaweza kupewa counseling, anapambiwa vitoizi toizi, anapambiwa sehemu, anajisikia sa comfortable, kila anachokitaka anapewa, ili kudekezwa katika misingi hii, sio kwenda kutupwa kama hivyo unavyosema kwa bibi yake. Yaani tena huyo bibi yake pengine ana maisha magumu, anaenda kudhikika na kuteseka. Mtoto ambaye alokuwa kashafanywa hadaa kama hii, hukumu yake bwana alindwe, astareheshwe kaka maisha, na yule alofanya kitendo kile asimuone tena katika maisha yake.
Na bila shaka mtazamaji wetu muda umeondosha mkono, lakini tunashukuru sana hapa kwamba tumeweza kuungana na Maalim Khamis bin Qais na pia bila shaka na Maalim Ibrahim Jafar kutoka Uingereza, na ambao kwa pamoja hapo wamejaribu kutusaidia kupata angalau njia ambazo tunaweza kutumia, kwanza katika kukinga, lakini pili katika kutibu. Na katika kutibu hapa tumesisitiza zaidi katika namna ambavyo ya kumtibu mtoto kimwili na kiakili. Tumezungumza katika wiki iliyopita kwa sisi ambao tunaamini katika Uislamu, tunaamini kwamba tulitaja kuhusu aya Kwenye Qur'ani ambayo inasema kwamba biayi dhambin kutilat, wakati mtoto wa kike atakapoulizwa kwa dhambi gani, wakosa gani wewe uliuawa. Na tukasema miongoni mwa wafasiri wanasema kwamba hapo zamani iliposhushwa aya hii ilikuwa ni kwa sababu maalum kabisa ya Makureishi ambao walikuwa na tabia ya kuua kweli watoto wao wachanga wa kike wakiwazika wakiwa hai, wanazika wakiwa hai, kwa sababu wanakimbia aibu, watakapopata watoto wa kiume tu. Lakini ulimwengu wa leo tena bado aya hii inafanya kazi yake, kwa sababu watoto wa kike watapoenda kuulizwa kwa dhambi gani uliuawa, sio kuuawa kwa maana ya kutolewa roho, ingawa wengine hufanya ukatili mpaka wakatolewa roho, lakini zaidi kuuawa kwa hivi, kuuliwa kiakili, kuuliwa maisha yao, kuuliwa kwa yeye anaishi lakini anakwenda kama maiti, kwa sababu maisha yake yote yameshaharibiwa. Tuna dhima wazee wenzangu, wazazi wenzangu, tuna dhima kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Katupa zawadi ya watoto, lakini hakutupa zawadi hii kwa sababu bure bure tu. Katupa ni dhima kwetu na ni wachunga ambao tutaulizwa kwa hiki ambacho tumekabidhiwa ukichunga. Basi kufika hapa tuseme assalamu alaikum wenzetu kule mloko Uingereza, na pia assalamu alaikum kwa watazamaji wetu, na kwaherini hadi mara nyingine.